Ila Devota, na imani wewe unajua kaenda wapi. Kama anatuona sisi wajinga, basi mjinga mwenyewe. Na kama anatuona sisi wapumbavu, mpumbavu mwenyewe. Ila mimi naondoka, mtanikuta mjini.
Mateo. Mateo.
Devota. Devota.
Baraka. Mbona unafanya vitu kama mtu asiyokuwa na akili?
Devota. Mateo yuko wapi?
Ameondoka, amesema tutamkuta mjini.
Unajidanganya Devota. Hata Mateo anajidanganya pia. Kiukweli hakuna mtu atakayefanikiwa kuondoka ndani ya siku mbili hizi. Inabidi tujipe muda, la sivyo tutajikuta tunapoteza kila kitu.
Baraka, unanichanganya, mimi sikuelewi.
Inabidi tujipe muda, la sivyo tutajikuta tumepoteza kila kitu. Devota, najua kwa sasa hutonielewa, ila muda ukifika utanielewa tu.
Maji tunaenda kufata mbali.
Sasa utafanyaje shoga yangu?
Lakini haya yote kayataka babake Kisonoko.
Na ndio kijiji chetu. Ka? Kwa nini?
Sasa alikuwa hataki wageni waje kuwekeza kwenye kijiji. Unafikiri tungekuwa tunahangaika kwenda mabondeni huko? Saizi kila mtu na imani angekuwa na bomba lake ndani au kisima chake. Huyo tena kashamaliza maji yote.
Maji hamna.
Yaani tunaenda kubeba tope tu huko.
Umbea ndio umewajaa.
Shoga yangu.
Wala sio mbea, uongo.
Wala hata sio mbea.
Wewe ukiendaga kisimani unabakisha maji.
Maji yapo yamejaa tele. Kwanza habari zenu.
Hamna bwana.
Salamu lazima tungesalimiana.
Vipi?
Lakini
Ehe, subiri kwanza shoga yangu.
bidada, nikuulize.
Haya vipi? Asubuhi asubuhi kelele nyumbani kwako kuna nini?
Binadamu mlipokuwa wambea. Kwanza kabisa sitaki kuongelea habari za huyo Kisonoko. Nyewe cha kufanya nendeni tu mkachote maji.
Shoga yangu.
Kwaheri.
Makubwa.
Shoga yangu, kumbe ulikuwa na ubuyu umeshindwa hata kuniambia.
Huyo naye. Shoga yangu mimi nimesikia kelele tu.
Sio kweli. Wewe kushindwa kuja kunigongea mimi.
Kwani ningekuwa najua shoga yangu ningeulizia nini?
Toka chumbani kwangu. Mateo, toka chumbani kwangu. Wewe unaona kama mimi navaa?
Naanzaje kimfano? Moyo wangu ushakubali kila kitu isipokuwa kitu kimoja tu.
Mateo, toka chumbani kwangu na nakwambia unachotaka kukifanya hakitowezekana. Toka chumbani kwangu.
Nataka nikifa nife vizuri kwa amani na sio kufa kibudu ili upate kwenda kusimulia huko.
Wenzako wapo wapi?
Ah. Baraka katoka ila Devota ipo ndani.
Niitie Devota.
Nani?
Huyo Devota niitie.
Devota! Devota!
Mlikuwa mnafanya nini ndani? Naongea na nyinyi. Mlikuwa mnafanya nini ndani? Sawa. Mmekuwa mkikiuka kila kauli yangu. Kila ninachozungumza mnakiuka. Mnaenda sana tofauti na mila na desturi nilizojiwekea kwenye kijiji changu. Labda niwaambie kitu. Chochote mtakachokifanya kwenye kijiji changu lazima nijue. Hamwezi kufanya jambo lolote pasi na mimi kujua. Najua kama jana mlikuwa mmewashawishi wanakijiji wangu. Nafahamu pia kama mlikuwa mnataka kuthubutu kuondoka. Naelewa pia kama mlikuwa mnafanya nini huko ndani. Sasa basi, nadhani imeshafikia wakati wa kujuana kuwa mimi ni nani. Mtanielewa tu vizuri. Nyinyi si viburi, nyinyi si majeuri, nyinyi mafedhuli. Mtafahamu kama Kisonoko ni nani au ni nani. Tutaonyeshana.
Kisonoko. Kisonoko. Kisonoko mwanangu.
Baba.